Ni moja kati ya watu wameni support sana. This is my brother. Yaani kusema kweli huyu ni mtu ambaye ameni support sana. Toka naanza Dako Gumu, yuko Iringa, kanipa mashavu ya kutosha, ndio maana namheshimu sana.
Mic zetu za ST Bongo ziligumiana bana na Marioo ambaye of course alikuwa amechoka sana, ilikuwa ni night kali, alikuwa pia ametoka kupiga show na nini, kwa maongezi yako marefu sana, na kubwa zaidi ilikuwa azungumzie asili yake. Unajua mwamba kwamba ni Mdengereko ujue, na alikuwa Rufiji, na kuna hiyo connection baina yake na kabila ambayo inapatikana asili ya kule, kwa amezungumzia, lakini pia akamezungumzia mapokeo ya albamu yake ambayo ameachia hivi karibuni ya God's Son, lakini kubwa mwishoni pale pia akawa amemgusia le producer mwenyewe wa show hii hapa The Spotlight, na mzungumzia ndugu yetu Philly bana. Kumbe hao wawili wanajuana, Philly alishamsupport sana Marioo, so pia akawa amemtupia maua yake pale pamoja na ST Bongo.
Huku kwetu huku. Yeah, kwa hiyo nimefurahi kupata love ya watu wa nyumbani na ukizingatia ndo mara ya kwanza nafika huku kuwaimbia watu wangu, kwa hiyo imekuwa vibe nzuri na nashukuru nimeona ambavyo viongozi wanapendwa na watu wao. Yeah, no.
Kuhusiana na mtu wa nyumbani huku, watu wanazungumzia zikana Toto Badi alitokea huku, yani chimbuko lilikuwa huku kabisa au ilikuwaje?
Cause mimi ni Mdengereko, kwa hiyo asili yetu ni huku. Rufiji, Kibiti, kote kote nyumbani kwetu.
Kilugha tunaweza tukaongea Badi kweli?
Eh?
Kilugha kwa salamu tunaweza tukaongea?
Ah, hapana, siwezi.
Hata kwa salamu.
Sijabobea sana katika mambo hayo, lakini huku ni nyumbani. Yaani huku ndo nyumbani.
Tuenda kuimaliza 2024 mzee wangu. Tumeachia albamu yetu The God Son. By the way inafanya vizuri sana, nafikiri unaona pia mapokezi ambavyo yapo. Ni mapokezi ambayo ulitarajia, ulitegemea au ni aje?
Mapokezi mazuri makubwa, nimefurahi na vitu vingi vinakuja vizuri. Yeah, vitu vingi
Interview yangu kama unaikimbiza mbio mbio hivi Badi.
kwa sababu sio sehemu salama sana kufanya interview. Mimi hata tafuta nitapiga interview nzuri. Yeah.
Sawa, lolote la mwisho.
Bongo bongo. Si bongo hii. Tuko sawa. Tuko vizuri. Mimi nashukuru. Wewe ni moja kati ya watu wameni support sana. This is my brother. Yaani kusema kweli huyu ni mtu ambaye ameni support sana. Toka naanza Dako Gumu, yuko Iringa, kanipa mashavu ya kutosha, ndio maana namheshimu sana. Yaani hapa nilipotoka na moto nisingefanya interview, ila kwa sababu nimeona sura yako nikasema siwezi kupita kwa sababu ni mtu ambaye amenisupport, yani sina chochote. Kwa hiyo nakushukuru na Mungu akubariki sana.
Mic zetu.
Spotlight.